IEBC ikisisitiza uhuru wake lakini kutaka kuonyesha uwazi katika marudio ya uchaguzi wa urais, imehiari kufanya mikutano ya mara kwa mara na wadau huku ikifanya maandalizi ya uchaguzi wa Oktoba 26. Katika majibu yake kwa matakwa yaliyotolewa na muungano wa NASA, IEBC ikisema kuwa ina mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Al-Ghurair kuchapisha karatasi za kupigia kura na fomu hitajika, na hivyo haitaweza kukatiza mkataba huo kama NASA inavyotaka. Hata hivyo, kwa ushirika na UNDP, shirika hilo la Umoja wa Mataifa litashirikishwa kwenye shughuli nzima ya kuchapisha karatasi hizo kama njia moja ya kuhakikisha kuwa shughuli haijahitilafiwa, na hivyo IEBC inasubiri tu mwelekeo kutoka kwenye hazina ya kitaifa. Fomu za matokeo katika vituo vya kupigia kura, yaani 34A, zitakuwa na majina ya wagombea na majina ya vituo hivyo vya kupigia kura. Fomu 34B zitawasilisha picha ya matokeo ambapo zitajazwa na msimamizi mkuu wa uchaguzi kwenye kompyuta zitakazokuwa na nywila maalum. Matokeo hayatatangazwa kabla ya Chebukati kuhakikisha fomu zote 34A na 34B zimewasilishwa na zinawiana.
And we've realized where there are shortcomings that may have had an impact on the 8th August presidential election. So we have been trying to fill those gaps.
IEBC kadhalika itaendelea kushirikisha kampuni ya OT-Morpho kwenye mitambo ya kiteknolojia inayohusisha vifaa vya kupigia kura na kuwasilisha matokeo ya uchaguzi. Wataalam wa kiufundi wa Umoja wa Mataifa pamoja na wawakilishi kutoka pande zote za kisiasa watahusishwa kwenye ukaguzi wa mitambo ili kuhakikisha haiwezi kuhitilafiwa na kadhalika kwenye shughuli nzima inayohusisha teknolojia hiyo. Hakikisho likitolewa kwa mitambo ya KIEMS itatumiwa kutuma picha ya kuonyesha matokeo sambamba na ujumbe mfupi kuhusu matokeo hayo. Hakuna ujumbe utakaopokewa bila picha. Kampuni ya Safaricom ndio pekee itakayotumiwa kutoa mtandao wa kuwasilisha matokeo kwenye vituo vyote 40,883 vya kupigia kura nchini. IEBC inapania kukutana na viongozi wa Jubilee na NASA Jumatano kutatua masuala ibuka. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.